Napenda niwakaribishe hawa maninja wawili wamekuja kukinukisha this time around. Ni Jumanne fulani hivi ya mwezi wa 5, au sio? Ni Jumanne mpya kabisa. Hawa jamaa wamekuja kupeana vitasa, vibano, kuchukua 100,000. Mmoja anataka aipeleke Morogoro, mwingine anataka ibakishe Mbagala. Kwa hiyo kupitia hili zulia jekundu kwenye ile jukwaa tutajua kama itaenda Morogoro kulia au itaenda Mbagala kushoto. Sawa sawa, tuwe pamoja, tushangilie pale ambako kuna paswa kushangilia. Tusipige kelele sana tukawapoteza judges wakashindwa kutoa hukumu. Tusiwe na team, tusupport kitu kizuri. Tuko pamoja, tuweke mkono hewani hivi, tukunje ngumi.
Salo, tukumbushie tu kwamba finali round ni tatu, sio mbili.
Yeah. Asante. Finali round ni tatu na ndio maana tumechagua biti tatu. Kwa hiyo biti ya kwanza, biti ya pili na biti ya tatu. Dakika ni moja kwa kila MC. Tunayo stopwatch yetu pale. Hapa kama maabara tu, au sio? Tuna titrate, tunafanya mambo mengine, tuna dissect na kila kitu. I got Uno, Wonder Incredible. Wenyewe mnamhitaji kwenye movie. Wenyewe mnamuita Zopa. Tuko na Mansuri Killer B, brother mkubwa. Tuko na P the MC at the corner, Mawenge, Kiwalani, Born Bronx, au sio? Tuko pamoja na Slogan, tuko na Stan Rhymes, niko na Nyenza, tuko na washiriki wote ambao wameshapita, tuko na Prime Number, tuko na Dira MC, tuko na DJ Chino, niko na Kakingo kwenye camera. We are ready to start. Funika tambala kule, tunaanza hapa. DJ, uko sawa? DJ uko sawa? Judges uko sawa? Judges, are you okay? Oh, Slogan, are you okay? Yeah, I'm ready. I'm ready to go. Stan Rhymes, uko sawa? Nyenza uko sawa? Sina haja ya kumuuliza DJ Messi kwa sababu sijui kama anakuaga sawa, lakini leo atakuwa yuko sawa. Asante.
Yeah. Yeah. Leo ndo umefika ule mwisho wa Stan Rhymes. Kuanzia leo hii weka Nyenza Times yake hii inalala fofofo, haijalishi kwamba huyu mwana ana changamoto yangu michafu, mwana utapata kichocho, alafu kama vipi utapata na mikong'oto ili utoke manundu, alafu uje useme Nyenza vipi mwana umezidisha utundu. Sijazidisha utundu, naonesha kukujali. Laini kali kama hizi ndonga za mashari, nimetoka Morogoro mwana nite France Cheka, kila napopita mwana mimi na wewe seka, wewe unaweweseka sababu mwana napita kweli, kila napopita napita si kwa kejeli, kwa sababu Stan Rhymes leo hii umekufa, inamaanisha kwamba leo unajuta. Nyenza ndo napita kama hivi juu ya biti, inamaanisha Stan Rhymes wana we ufiti. Yeah, na hapa ni fainali mwana Stan Rhymes na kutoboa bikali, yani kama mende ulale chali, alafu tumpate mtoto tayari. Sumaona kabisa nimekuwa mtu mzima, we umesimama unaonekana kama kima.
Yeah. 1 2. Sikia. Yeah. Namkalisha this time na nitamkalisha tena. Amevaa magwanda kama kada wa Chadema, amekuja mzima basi atatoka kilema. Leo kama mnazi kwenye mnazi na mgema, atakubali. Stan Rhymes ni mkali, hii ni hatari. Nyenza MC we ni mwali, huoni mbali na kuchoma bila bikali. Sina afadhali, naenda mbali bila gari. Umetoa macho, basi leo nataka nichokonoe ulicho nacho. Afu Nyenza hapo, baki hapo tu hapo. Leo Stan Rhymes leo nakula kiapo. Wesi umevaa bwanga, bibi yako mchawi, afu babako mwanga, afu wanko wako ni mganga wa kienyeji, na kukata kaka beji na kurudisha vireji. Nyenza wewe unaonekana kama kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa, leo nakupa vitasa. Hatupo sehemu nyingine bali si tupo mikasa. Nyenza mistari yako imechanganyikana na anasa, afu leo design na kufungulia kurasa. Si umeota mkia na kuongezea mapembe, sikuchapi za uso leo na kuchapa za chembe. Afu utakubali Stan Rhymes sio mjinga, leo nimekuja kama vile kalandinga.
Yes, sure.
Yeah. Mansuri.
Bwana, raundi ya kwanza nampa Stan Rhymes.
Stan Rhymes first round. P.
Stan Rhymes.
Stan Rhymes. Uno.
Stan Rhymes.
Stan Rhymes amechukua zote. Tunakwenda raundi ya pili. Zamu yako kuanza, Stan.
Yeah. Yeah. 1 2. Stan Rhymes, moja mbili. DJ. 1 2, sikia. Yo, leo namvua bila chambo, jamaa amevaa buti utasema ye ni mgambo. Basi leo nakuvua bila chambo, basi Nyenza twende guest kusudi ukanipe mambo, ukanipe mambo, sichekeshe kama bambo. We unianza leo, mi nilianzaga kitambo, usinikodolee hiyo miijicho, tupo waziwazi, hatupo kwenye kificho. Nachokushinda leo wewe ni hiki, sababu Nyenza na kutakatisha bila jiki. Umekuja kwenye stage unatafuta kiki, unaonyesha umekulia tu kwenye dhiki, wala huna raha. Hapa tuko baa, hapa tupo kitaa, umekaa kama mbuzi, siwezi kukupigia gitaa, umevamia sanaa. Leo nachokufanya wana watasema balaa, watanipa tu lawama. Leo utahama, unaonekana teja halafu unakula plama. Nguo zako bei rahisi sio gharama, leo nakununulia watakuita mama, hapa utachutama. Today nakupiga mitama, feelings zako zinaonekana zinahamahama. Oya mazee anachekesha kaka ole, ye ni Nandi mimi Billnass, kwa hivyo nampiga vidole afu namtoa leo.
Yeah. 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 Umeongea vitu vingi sana vya kifamilia, ila unaonekana kama tu unakisia. We mwana mi hata unijui, japo wote wa Tanzania tuna ndui. Unaonekana Stan Rhymes tu una kitu, kila navyopita na kupita sio issue, au sio? Karata cheza mapiku, alafu nikipita mwana useme sio issue, au sio? Mwana unachekesha kila ninavyopita, mwana huko anaeneka. Wanasema Nyenza mimi maarifa, yani kama timu basi nite ya taifa. Kila nachopita kinatoka kwenye kichwa na kila kikipita kinapita kwenye sifa. Stan Rhymes unaonekana unakisia, kila nachofanya kama tu unasinzia. Nameless na wewe ndo wa huu, kila nachopita mimi napita niko juu, kila navyopita kama tu ni chuo kikuu, kila navyopita wana wanasema sema su, basi sema su, butuo ni butue. Na leo hii Stan Rhymes nawe unijue, nimetoka Morogoro sijaja kuzuga zuga, wewe umefulia kama tu ni Mark Muga, basi nenda kwa Alikiba. Yeah.
This is all about Nyenza MC na Stan Rhymes. Mansuri, what you got this time?
Yes, sure. E bwana, round ya pili pia nampa Stan Rhymes.
Stan Rhymes ya pili. P.
Yeah, Nyenza amepiga mashuti lakini bado ya Stan ni mazito zaidi. Kwa hiyo Stan Rhymes.
Stan Rhymes again. Uno.
Stan Rhymes.
Stan Rhymes. It's all about love, and we are going to the last fight. Last.
No need.
No need.
Yeah.
All right. Kwa hiyo ni KO.
Tunaishia round ya pili sub ni KO, kachukua kwanza tatu, kachukua ya pili tatu. Kwa ya mwisho jamaa akichukua zote haitomfaa kitu.
All right. Tunakuja City Rap Battle Mikasa Hip Hop. Tunapambana na washikaji hip hop. Kwa hiyo this is all about kwa hiyo hip hop. Sema yeah. Sawa. Napeana mikono na Messi. Tuna shake hands baada ya kazi nzito kuisha. Namuona pale mzee mzima Nyasi Ganzi anaona da, bwana lini itakuwa mimi? Sio mpaka Yesu arudi, soon tu yani unaweza ukafanikisha. Stan Rhymes kushoto, Nyenza MC kulia. Kwa jinsi ambavyo nimeona this time around ni kwamba Stan ni kama amevamia sana, amevamia sana, lakini Nyenza amerelax yani. From the beginning amekuja katika muundo kama huo. Sema Stan ameona hii this is kazi kwa sababu mimi nataka kulipa kodi. Kwa hiyo ningeomba niongee tu mawili matatu na bwana Nyenza na yeye azungumze na nyinyi mawili matatu, alafu kama atapiga picha na mkali wake wapige picha, alafu atateremka, nitabaki na Stan nimkabidhi ukali wake pia, na yeye atazungumza mawili matatu. Itakuwa hip hop kama hivyo, atapiga show ya mwisho. Lakini kwa sasa tuongee na jamaa kidogo, na yeye apige show yake ya mwisho kwamba sio kinyonge, au vipi? Bwana Nyenza, mimi nakufahamu vizuri, sema kuna wana hawakufahamu vizuri.
Sasa ni time ya wewe kuwajulisha kwamba inakuwa vipi.
Yeah. DJ, drop, drop beat basi ni waage wana nini? Kuheshimu pia ushindi wa Stan Rhymes, au sio? Yeah. Go. Mimi nawapa dawa, nawapa darasa, au sio? In the beat ya Mobb Deep. Yeah. Hali ya kidunia bado ni tafakari kwa hali ya Mtanzania. Hali ya nguna kurumagiwa, hali ya kupanga yako ile hali unapangiwa. Vitengo vinashindwa kupembua, wenye sifa ya pengo ndo bado wanakenua. Kwenye malengo mabaya najimegua, buti lenye nembo chafu sivai nitapekua. Vijana 10 nani atabaki kama kuna uhuni kwenye masuala ya haki? Wanabuni wanaishiwa mikakati, sasa wanahuzuni kufiwa na harakati. Utu unaogelea na kichocho, pumzi kipotea hautolala fofofo. Tafakari tunavolea watoto, upendo umepotea hata kwa kulwa na doto. Hakifai usisubiri ngekewa, tambua ukiwa hai lazima utategemewa tu. Usikinai kwa unachopewa, maana umri unawahi, ajira zinachelewa. Ndo misukosuko ya maisha, zile huku na huko katika kufanikisha. Siku moja mifuko kuitunisha, maana njaa uso mbaya kweli na unatutisha, sio? Imenibidi tu niwape dawa, imenibidi tu niwape, imenibidi tu niwape, ili nisionekane kama niliyepagawa. Imenibidi tu niwape, imenibidi tu niwape, imenibidi tu niwape, ili nisionekane kama niliyepagawa. Sikia, mama mwenye watoto watano ambaye hana hata uwezo wa kuingiza sentano, ana mume anemkanya kwa kibano, yapo mengi ya kufanya kabla kutimiza agano. Yeah, kutambua ya pekee, kujua kuwa yupo anayefanya utembee, kavifafanua ni vipi uvikeshe, na akakupa kung'amua ya kubidi kusamee. Usiote upako wa ndumba, saka pesa ikogope kama msako wa nunda. Fanya utoke kwenye mkato wa chumba, fungua kamba zote muda unapokufunga.